Kama sikufai usoneshe ubaya, no need. Ni mzima mzima, nipe japo nafasi niseme nawe complete. Mi sina jina ila nina upendo wa kweli moyoni. Likupa mtima, ni kweli umeutupa shimoni. Jamani, si unaona mwenyewe navyopambana ili niwe upande wako. Nyumbani mama nanitegemea, na hii ndo dunia taniumiza lo. Haya haikuwa riziki. Haya.
Dada. Dada. Wewe mwenzako huyo.
Ila shoga yangu naona
Naomba tuongee. Mambo vipi dada? Kama kawa unaendeleaje? Mimi naitwa Msafiri. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Roda.
Ah, Roda. Roda umependeza mwenyewe.
Asante.
Sasa Roda, mimi kuna issue nilikuwa nataka tuongee.
Issue gani?
Sasa dada yangu, unajua mazingira kidogo sio rafiki, hatuwezi tukaongea. Nisaidie namba yako ya simu kama utajali nitakupigia nikwambie.
Ni kitu gani hicho unachotaka kuniambia mpaka nikupigie namba yangu ya simu?
Ndio maana nikatanguliza kusema kwamba mazingira sio rafiki, unaona? Ni kitu cha muhimu, nisaidie tu kama utajali, mimi nitakupigia simu nitakuelekeza nini nataka nikwambie.
Roda muda.
Ah, ndio hii inaishia 52. Haya, sasa nashukuru.
Hello, hello, hata kama sikufai usoneshe ubaya, no need. Ni mzima mzima, nipe japo nafasi niseme nawe complete. Mi sina jina ila nina upendo wa kweli moyoni. Likupa mtima, ni kweli umeutupa shimoni. Jamani, si unaona mwenyewe navyopambana ili niwe upande wako. Nyumbani mama nanitegemea, na hii ndo dunia taniumiza lo. Haya haikuwa riziki. Haya wenda sio yangu riziki. Haya haikuwa riziki. Haya.
Ah, bibi.
Abe mwanangu.
Upo?
Ah, nipo karibu.
Asante za siku bibi.
Ah, nzuri tu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ah, naona kweli mazao yamependeza, miogo yani imestawi, imekubali kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bibi, uchokaji kulima mpaka umri? Eh?
Hapana, kulima ndiyo jadi yetu.
Basi bibi, mimi mgeni wako.
Karibu.
Asante sana. Sasa tuweze tukaelekea nyumbani hapa.
Haya, asante, karibu.
Ah.
Kweli nataka kusema ila nani atasikia maumivu yangu, atafuta machozi yangu. Ola, yeah. Nimechoka, nimechoka, nimeshindwa kunyamaza.
Mke wangu, tusalimiane kwanza.
Nimechoka, nimechoka, nimeshindwa.
Unapita kama hivyo unapita gogo kweli mke wangu?
Hiyo salamu yako ndo nitakula? Hiyo salamu yako ndo imeniweka hapa mjini?
Hivi mke wangu, hata mimi mwenyewe sijapenda hii hali. Lakini nafika sehemu, yani inanilazimu tu kuishi mazingira, lakini sijachoka bado ninapambana.
Kwa hiyo kama hujapenda, mimi siwezi. Siwezi kabisa. Yaani mwanaume mzima umeamka asubuhi, umetoka ndani, umejianika hapa mlangoni. Eti unapambana. Unapambana ujinga.
Bibi, kama nilivyokuahidi, nikaona sina sababu ya kuzidi kuchelewa.
Abe. Sawa sawa.
Kwa sababu nimefika hapa kwa jambo hili tu moja, kwa yule mjukuu wako yule Chaupole.
Ndio. Cha upole, ndio.
Nikakae naye kule mjini, angalau nimsaidie, nimsomeshe aende chuo mpaka kiwango cha juu.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa nikaona vyema zaidi nifike nije nimchukue.
Mimi nitashukuru bila shaka, hamna shida, umchukue tu uende naye ukamsomeshe kule mjini.
Ndiyo. Na sijamkuta ameenda wapi bibi?
Cha upole huyu yupo.
Toka nimefika sijamkuta.
Yupo.
Ila ameelekea kisimani.
Ah, ameenda kisimani kule.
Ameenda kisimani, labda utamsubiria hapo kidogo. Ila mimi sina shaka utamchukua tu ukamsomesha.
Kuliko kukaa hapa tu bibi kijijini, bora Chaupole mimi niende naye kule mjini kamsaidia maisha. Unajua tukishawasaidia hawa watoto, tunaona kesho mtoto anaweza akaja akakusaidia pia.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo ndicho kilichonifikisha sasa. Wakati huo labda wakati tukimgoja afike ajiandae, sisi tuondoke.
Sawa.
Unapambana kukaa hapa. Mimi niende kule sijui nikafanyeje, nije nihangaike, nikatafute hela, nilete, umekaa hapa, siwezi.
Hapa nilipo ninatafakari kwamba ni namna gani ambayo naweza nikatoka kwenye sehemu nilionao hii ya umaskini niende kwenye level nyingine.
Sasa nisikilize, nisikilize kwa makini ndio unijue vizuri. Mimi maisha umaskini siyawezi. Na nitakuja nikuache ukae humu ndani ufie, utajua mwenyewe. Maisha mimi haya siyawezi.
Mke wangu usifanye hivyo.
Sawa eh?
Unajua hakuna aliyeanza akiwa navyo. Ndio maana mimi ninapambana kuhakikisha kwamba hii hali tunaiacha.
Siwezi kukaa na wewe. Yaani nimechakachaka, sivai nguo mpya, sisuki nikapendeza nikaonekana barabarani. Eh?
Sasa unapofika sehemu unalazimisha tuishi maisha ya hadhi ya juu wakati hatuna kila kitu, ndio tunapambana ili tufikie huko.
Achana na mimi. Mwanaume ambaye hujui kujitafuta. Kama dume jike vile.
Kweli nataka kusema, ila nani atasikia maumivu yangu, atafuta machozi yangu.
Lisa, mke wangu. Mke wangu.
Ola, yeah. Nimechoka, nimechoka, nimeshindwa kunyamaza. Nimechoka, nimechoka, nimeshindwa kunyamaza.
Ndugu wapi hiyo?
Si unamkumbuka yule kaka wa siku zile? Kumuona mara moja.
Penzi jipya.
Acha shoga yangu limenoga kweli kweli.
Wewe.
Ndio hivyo.
Acha wewe.
Ndio naenda kumuona mara moja.
Sikuwezi mwenzangu. Nilikuwa nataka kuja nyumbani kwenu kuja kukuaga eti.
Unaenda wapi tena?
Nenda kwa mama kumsalimia mama.
Unarudi lini?
Tarudi tu hata siwazi.
Mimi ipo shoga yangu utanikuta, si unajua penzi jipya, ngoja niwahi. Haya bye.
Siwezi, bye.
Haya poa.
Group of Master on the beat.
Moses! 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 Moses!
Nani?
Ni mimi.
Ah, Chaupole. Kumbe wewe. Niambie, mbona leo umekuja na spidi spidi sana Chaupole?
Ni Moses.
Karibu karibu tukae Chaupole.
Asante Moses.
Au hutaki hata kukaa?
Yaani, nina haraka Moses.
Niambie.
Unajua Moses, mimi hapa naenda mjini.
Unaenda mjini? Ah, Chaupole leo ushaanza kunifunga kamba wewe. Chaupole wewe humu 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 tunazunguka wote tunaonana humu mjini. Ah, Chaupole kumbe una ndugu mjini na hujaniambia.
Ndugu? Sina ndugu, lakini kuna mbaba mmoja amekuja ameniambia ananipeleka kwa ajili ya kusoma.
Chaupole, hongera sana. Sasa naona ndoto zako zinaenda kutimia Chaupole. Ya, kila la heri sana Chaupole.
Sawa.
Ukasome sasa.
Moses,
Vipi tena mbona kama hauko sawa tena?
kuna kitu kinaniumiza kwenye moyo wangu.
Kitu gani hicho Chaupole?
Moses, kweli mimi nikuache peke yako. Naumia kukuacha mwenyewe.
Chaupole.
Naumia kweli Moses.
Hata mimi mwenyewe pia nimekuzoea vile vile, lakini kwa nafasi hii ambayo umepata unapaswa kumshukuru Mungu, ukazingatia masomo yako, kwa sababu kiukweli hata mimi naitamani hiyo nafasi, lakini kwa sababu ndo hivyo sijapata mwenzangu, ndo hivyo umepata nafasi, unaenda kuwa lisomi, ukirudi unaniletea mavitu ya huko sasa mikoani, eh? Na muona Chaupole anang'aa sasa mjini, eh? Jambo la kumshukuru Mungu Chaupole, upasi kuwa na huzuni, si ndio? Mimi nakuomba tu Chaupole, uende ukasome, uzingatie masomo. Kuhusiana na mimi Chaupole, utarudi utanikuta, kwa sababu hata mimi mwenyewe natamani sana kupata nafasi hiyo Chaupole, sawa? Mimi kikweli, hata mimi kikweli Chaupole, taarifa yako inanitia huzuni.
Naumia Moses. Okay, sawa Moses. Unaweza kunisikiliza?
Ah, Chaupole, nilikuwa naandaa ndani. Eh? Nikupe hata maji basi Chaupole.
Asante. Asante Moses.
Kuwa na furaha basi, eh? Unaenda kuwa lisomi letu hilo la kijijini. Nitakuwa natembea na wewe nasema ni dada langu hili sasa. Ah, Chaupole. Aisee, Chaupole wewe.
Wewe ni mwanamke fulani ambaye una huruka ya tofauti, unique unique.
Kweli babe.
Kazuri.
Asante.
Mungu amekujalia mashallah.
Asante.
Can I kiss you?
Asante babe.
Sasa nyumbani, maskani kwangu ni pale. Mimi naamini saa hizi tungesogea nyumbani, alafu mengine yatajipa mbele kwa mbele, si ndio? Let's go.
Ngoja nikwambie kitu mpenzi wangu, nitakuja siku nyingine.
Unajua siku nyingine. Kweli?
Kweli.
Sio unanipanga mwenzio.
Hamna hata sikupanga mpenzi wangu.
Unajua muda wote nakumisi.
No.
Alafu kuna mazingira fulani mimi nilikuwa nataka nikuonyeshe.
Usijali baby, nitakuja siku nyingine.
Come to my bedroom baby.
Usijali, nitakuja.
Utakuja? I love you.
Ah, poa, bye.
Basi poa, wewe wahi, alafu baadaye ukifika utanipigia simu.
Haya, bye.
Usifika afu nikakaa kimya eh?
Nitakupigia babe. Ah.
Haya mwenzako.
Ah, karibu sana. Lete mzigo nikupokee. Karibu keti hapo. Kaa, usiwe na shida. Hapa ndo kwangu. Hakuna wasiwasi wowote. Cha upole. Usiwe na mashaka yoyote wala wasiwasi. Kwa sababu unajua kijijini na hapa kuna vitu viwili tofauti. Hapa ni mjini bwana. Na unaliona jengo zuri safi. Sasa kuna kitu nataka nikwambie cha upole. Mimi nitakusaidia sehemu kubwa sana. Yaani tahakikisha na kusomesha mpaka kiwango cha juu sana.
Nitashukuru sana.
Lakini zaidi unisikilize tu. Na maneno machache tu alafu ni mazuri kwako yana faida. Ila sasa kuna kitu hiki hapa cha upole. Usiwe unaniogopa nikikuita unawahi mapema. Kwambie bwana sogea hapa tupige stori. Sogelee sogelee wala usiniogope kabisa. Alafu kingine, nikwambie kitu. Hakikisha unakuwa karibu na mimi mjomba. Anko wako mimi. Alafu kuna kaduda hapa. Mjomba, usiwe unaniogopa ogopa bwana mjomba. Mbona mimi ni mtaratibu na ni mpole mjomba eh? Na bado kuna chuo. Yes, nimekuandalia kizuri sana, utasoma ufikie level ya juu.
Asante mjomba.
Yaani usijisikie hofu yoyote mjomba. Mimi ndio nimekuleta hapa kukutoa kijijini. Pesa imejaa kwangu mjomba, jumba lote liweli. Utasoma mjomba mpaka level utakaofikia. Yaani chochote unachokitaka mimi najaza pesa. Tulia pa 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 pa. Sasa mjomba, uwe karibu na mimi. Unajua? Alafu tufanye alipoza poza siku moja moja sio mbaya zaidi mjomba, na asije akasikia mtu yoyote mjomba. Kwa inakuwa ni siri siri. Bora sogea kwa mjomba, nisogee bwana.
Sawa, nimekuelewa mjomba, nimekuelewa.
Ah, mjomba. Sasa umenisogea basi mjomba hata kidogo.
Niache.
Usipige kelele si hata kile moja akasikia mjomba, mjomba yeye mzuri. Sasa mjomba unaongea basi na mimi siku moja moja kama kana pendeza pendeza. Sogea basi sasa mjomba nikwambie.
Haya haikuwa riziki, haya wenda sio yangu.